Mtazamaji, azma ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba hata yule mchimbaji mdogo ananyanyuka kutoka katika hali ya uchimbaji mdogo na kuwa wakati na yule wakati kuwa mchimbaji wa juu. Tunapoelekea sasa 2030 na huu mkakati mkubwa wa serikali, mmejiandaaje kama serikali kuwasaidia hawa sasa wachimbaji wadogo ili waweze kupiga hatua kutoka moja kwenda hatua ya pili?
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo inawakabili leo wachimbaji wengi wadogo ni kwa kukosa taarifa ya maeneo yao, na wengi wamepoteza mitaji na nguvu zao, na ndio maana kuna wakati watu wengi walikuwa wakiamini kwamba biashara hii ni biashara ambayo ina majini, kwamba unaweza ukaweka mtaji wako ukapotea, lakini si kweli.
Naam.
Wanasahau tu kwamba madini ni sayansi, hatuwezi kuikwepa sayansi, na imekuwa ni mazoea watu wengi kuamini kwamba wanaweza, wengine mpaka wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kuambia wapi kuna madini, na wamepoteza fedha nyingi sana. Sisi kwetu lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamwezesha mchimbaji huyu mdogo kupata taarifa za awali za maeneo yake, ambao itafuatia pia na hatua zingine za uchorongaji na vitu vingine vya baadaye, ili kuweza kujua sasa pale ana madini ya aina gani na aweke nguvu kiasi gani ili aweze kuyavuna.
Naam.
Sasa katika mkakati wetu huu, cha kwanza kabisa ni kwamba tunahakikisha kupitia huu mkakati ambao tumeweka tuwainue wachimbaji hawa wadogo kufikia hatua fulani. Leo wachimbaji wadogo wote wanakimbilia maeneo ambayo kuna wachimbaji wakubwa, na migogoro imekuwa ni mingi sana, lakini changamoto yake kubwa tu ni kwamba wanajua sehemu alipo mchimbaji mkubwa, kwa sababu yeye kafanya exploration, huyu ana taarifa, kwa hiyo hapo kuna madini.
Yes, ndio maana ukikaa karibu na waridi unanukia waridi.
Ndio maana yake. Ndio watu wanataka sasa tusiweke hayo matabaka, kwamba tufanye tafiti eneo kubwa zaidi, ili pia tupunguze migogoro kati ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa, kwamba mchimbaji mdogo akikaa katika eneo lake pia awe ana taarifa, aweze yeye mwenyewe kuvutia uwekezaji au kupata hata mkopo kumsaidia kuweza kufanya uwekezaji mkubwa, atoke kwenye uwekezaji mdogo aende wakati, na mwisho wa siku afikie uwekezaji mkubwa kabisa.